Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkaram, ndugu wasikilizaji watukufu, Waislamu na msio Waislamu, tunawakaribisheni tena katika chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV. Mada yetu ya leo ni kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale alikosema, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan, lau kama umma wangu wangejua yapatikanayo katika Ramadhan, latamannau an takuna sana, basi wangelitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Wafuatiliaji wetu kwa ujumla, tunataja haya kwa sababu wako baadhi ya watu huiombea Ramadhani iondoke, huiombea Ramadhani iende zake. Lau kama tungekuwa na mawani ya kuona kile kipatikanacho katika Ramadhani, tungetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Kwa nini amesema haya? Qala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab amiri al-mu'minina, ambaye ni khalifa wa pili baada ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ni Umar ibn al-Khattab Abul Hafiz. Sasa anatuambia Umar bin al-Khattab amesema miongoni mwa maneno ambayo anasema, idha staiqadha ahadukum min naumihi, pindi atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake. Ndugu Waislamu, mada yetu ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau ummati wangu wangejua yapatikanayo katika Ramadhani, basi wangetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Kwa ufupi tunasema ofa zipatikanazo katika Ramadhani tunatakiwa lazima tuzijue kabla ya kuichukia Ramadhani, tujue ndani ya Ramadhani kuna ofa gani. Sasa idha staiqadha ahadukum, ziko za namna tuzinukuu kama tatu. Eneo la kwanza katika hadithi ambayo Abi Huraira radhiallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume wa Allah rehma na amani amesema katika hizi idha staiqadha, Abul Qasim amesema idha staiqadha ahadukum min manamihi, pindivyo atavoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, falyastanshir thalatha, apenge mara tatu, ashike pua yake apenge mara tatu. Tokapo usingizini fanya hivyo mara tatu kwa agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume atupe shida ya kushika pua zetu na kuanza kufanya hivyo kana kwamba alivyotuagiza? Tukumbukeni Mtume ni daktari, Mtume ni mwalimu sallallahu alayhi wasallam. Ameyasema haya kwa minajili kwa kusema fa inna shaitana, hakika ya shaitani anasema yabitu ala khayshumihi, hakika shaitani hulala kilalio chake, mapumziko yake, firashi yake shaitani, godoro lake shaitani ni katika pua zako mwanadamu, pua zangu mwanadamu. Sasa kule kupenga na kisha ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, tunatimua zile shari za shaitani ambazo zingeweza kukushawishi kuyafanya maovu kwa nyakati zote za mchana wake. Kwa kile ambalo Mtume ametufundisha lina natija na sisi. Idha staiqadha ya kwanza iko hapo. Wa anhu, na kutoka kwake Abi Huraira bado pia akaendelea kusema Mwenyezi Mungu amwiradhi, idha staiqadha ahadukum, pindivyo atavyoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake, fala yaghmisu yadahu. Onyo hilo tunawekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asithubutu kutosa mikono yake fil inai, katika chombo, fil inai, katika chombo, asithubutu kwanza. Badala tu ya kuamka, usikimbilie kushika chombo chako, usikimbilie hata kushika ndoo yako, hata kopo lako, usithubutu kwanza. Kwa kuyafanya hayo, elewa hilo ni agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu mfuatiliaji, kila kinachokatazwa kina sababu. Sababu ya kukatazwa hili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema asitose mmoja wenu mkono wake katika chombo hata yaghsiliha, mpaka mikono yake aioshe, thalathan, mara tatu. Kwa nini? Fa innahu, hakika huyo aliyotoka kulala, la yadri, hajui, aina batat au aina batat yaduhu, wapi mkono wake umelala. Mara ngapi tumelala mikono yetu iko salama na tumeamka mikono yetu iko baadhi ya maeneo ya siri? Ni mara ngapi? Mara ngapi tukilala watu wabaya wanakuja kutushikisha vitu vibaya? Mara ngapi?
Mtume kwa udaktari alionao alibaini hilo. Kwa hiyo kabla hujatoka katika usingizi wako au baada tu ya kutoka, kabla hujashika chombo chako, kitu cha kwanza, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusafisha mikono yako mara tatu kabla haujashika chombo chako. Idha staiqadha ya pili. Idha staiqadha ya tatu ni kilima kile ambacho Amiri al-Mu'minina, khalifa wa pili Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, pale anapotuambia kwa kauli ambayo pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kutoka kwake hakika yake Bwana Mtume amesema, idha staiqadha ahadukum min naumihi fi Ramadhan, pindivyo atavyoamka mmoja wenu, aidha ni mchana, aidha ni usiku, aidha ni wakati wowote, lakini katika mwezi wa Ramadhan, anasema ile wakati mlalaji amelala kwa ile saumu yake alionayo. Sasa pindipo anapoamka, wataharrak fi firashihi, na akajitingisha katika kile kilalio chake, aidha kiti chake, kujalia na wapi alipolala, aidha katika busati lake, aidha katika mkeka wake, au katika tandiko lake, lakini hali ya kujitingisha. Anasema pia si tu kujitingisha, wataqallubu min janibin ila janib au min jambin ila jambi, na akageuka kwa kule kulala kwake kutoka upande mmoja kusogea upande wa pili. Yaqulu lahu almalaku, ndugu mfuatiliaji wetu elewa, ndugu mfungaji wa Ramadhani elewa kwamba Ramadhani ni mwezi wa ofa. Husema malaika kumsemeza mtu huyu aliyelala kisha akajitingisha, aidha kugeuka upande wa pili. Vipi malaika anasema kumsemeza mtu huyu? Kum, simama, ewe fulani simama. Barakallahu fik, baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yako. Wa rahmakallah, na Mungu akurahamu. Yanasemezwana kwa yule ambaye amelala. Vipi? Tunachokusudia kuiheshimu Ramadhani na kumheshimu mwenye Ramadhani kuliko leo sisi tuna pass time na kuharibu nyakati zetu katika vijiwe vya karata, katika mapoli, katika maukumbi ya starehe fulani, unasema nakwenda ku pass time. Baadhi ya nyakati pia tunafika pahara katika maskani, vijiwe, manake tunaita vijiwe vya kupoteza wakati. Ramadhani haikuwa ni wakati wa kupoteza wakati tena. Lau kama umeshinda cha kufanya, nenda kapumzike. Kule kulala kwako kuna impact kubwa sana, kuna matokeo mazuri sana ambayo yanatajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo basi kauli ambayo inatajwa na malaika kwako kwamba kumsimama, barakallahu fik, baraka za Allah subhana ziwe juu yako, lakini wa rahmakallah, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akurahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, fa idha qama biniyati salah, huyu mlalaji ambaye sasa ananyanyuka hapa hapa alipolala, pindipo atakaposimama kwa min ajili ya kuikusudia swala, yad'u lahu alfirashi, pale alipolala pamuombea dua yeye. Ndugu mfungaji, ndugu mfuatiliaji, uko wapi? Lini utaamka kushika thamani na hadhira ya Ramadhani? Kwa ikiwa yad'u lahu alfirash, pale alipolalia kitandio chake, kilalio chake cha muombea yeye, wayaqul, lile tandiko, lile godoro, lile busati, ule mkeka wako, kile kiti chako, kutegemea na wapi ulilala, pafikia pahara paseme Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'tihi alfursa almarfu'a, ya Rabbi, namuomba mpe na kuomba Allah subhana mpe katika matandiko ya thamani sana katika pepo yako tukufu, mpe matandiko ya thamani, mpe kilalio hadhira bora thamani kuliko hapa alikolalia mimi, kwa sababu huyu ameheshimu thamani ya Ramadhani. Lakini wa idha asema wa idha labisa thauba, lau atathubutu sasa achukue mavazi yake avae. Tukumbukeni tunamzungumzia mfungaji ambaye ameheshimu saumu yake kwa kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, akaamua kuutumia muda wake. Lau kama ndo amechoka kweli kweli, bora apumzike pahara. Huyu ndiye tunomzungumzia. Lakini tukumbushane tena, si bora kuupoteza muda mwingi kwa kulala, basi tutumieni kunasihiana, tutumie kutumia fursa kwa kusoma Qur'an, kusikiliza mawaidha, kusikiliza pahara kwenye kheri mbalimbali na darsa mbalimbali na baadhi ya majambo mengine ya khairati. Lakini ndio umechoka, hakuna jinsi, namna hakuna, bora ukalale kuliko kutafuta matatizo katika mitaa na katika vijiwe. Huyu ndiye ambaye tunayezungumza naye hapa. Kwa hiyo basi, wa idha labisa thauba, na pindipo atakapovaa mavazi yake, yad'u lahu thauba, yale mavazi yake nayo pia ufika pahara umuombea yeye. Wayaqul, na mavazi haya husema, Allahumma, Ewe Mwenyezi Mungu, a'atihi min hulil janna, jalia mpe huyu fulani min hulalil janna, katika mavazi ya peponi. Ndugu Waislamu, ndugu wana Ramadhan, Ramadhani ni mwezi wa ofa. Ramadhani si mwezi wa sisi kuangaika na maasi, kuangaika na yale ambayo tuliyazoea kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo basi, mpe katika mapambo ya peponi, mpe katika mavazi ya peponi. Ndugu wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu wa Maalim Kaisi TV, pakaendelea kutajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa idha labisa na'alihi, pindipo mfungaji huyu atakavovaa, huyu alitoka kulala, atakavovaa viatu vyake, anasema tad'u lahu na'alahu, viatu vyake vyafika hadi vyamuombea yeye. Wataqulana, tuwashile wataquluna, wataqulana, viatu navyo vitafika pahara vitasema Allahumma thabbiti qadamaihi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thabbiti qadamaihi ala sirati, qadamaihi ala sirati, thibitisha nyayo zake huyu fulani katika njia inayoitwa sirati. Ayuha almustami'una alkiram, sirati kila nyakati tunaposoma surati al-Fatiha katika swala zetu, sirata hii twaitaja Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim. Kwa hiyo ihdina sirata almustaqima, kilma hichi manake twamuomba Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Tukajulishwa ile njia mapana yake ni kama inchi ya kiwembe, kuliani hakuna pahara kwa kushika, kushotoni hakuna pahara kwa kushika, na chini yake kuna makawanda ya moto. Na hapa ndiko ambako tunatakikanwa kupita kwenda upande wa pili, tena tukisimamiwa na malaika ilhali wana mijeredi ya moto, wana viadhibio. Na hapa ndiko tunatakikana kupita. Hapa sio ibada zetu hizi ambazo leo tunazo ambazo hazina makamilifu. Kwa hiyo kumuomba Subhanahu wa Ta'ala ili atuongoze katika njia iliyonyooka ilikuwa ni jambo moja ambalo kila mmoja wetu atambue na aheshimu. Kwa hiyo basi viatu vyako mfungaji ambaye ulipumzika kwa kujilaza, unapofikia pahara kuvaa maatu yako, viatu vyako vifike pahara vikuombee. Wa idha labisa na alihi tad'u lahu na'alahu, pindipo mvaaji anavovaa viatu vyake vyafika pahara vya muombea. Watakulana, na vile viatu fika pahara usema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, thabbiti qadamaihi ala sirati, thibitisha nyayo zake miguu yake fulani katika sirati, mpitishe pasipokuwa na shida yoyote. Ayuha almustami'una alkiram, pakaendelea kutajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha tanawala al-inaa, wa idha tanawala al-inaa, na pindipo mfungaji huyu ambaye katoka kulala, pindipo anapotaraji kushika chombo chake, yasema yad'u lahu al-inaa, kile chombo chafika pahara cha muombea. Wayaqulu, na husema Allahumma a'tihi min alqawakibil janna, ya Rabbi, mpe vyombo katika vyombo vya peponi. Insha Allahu taala tupate break ya dakika chache, tutaendelea kuona nini kwa hatua na hatua, nini kinachoendelea. Naam, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu, ndugu Waislamu na msio Waislamu, wale ambao mnapenda kufuatilia jambo la khairat, kwa hiyo tumeona hata vyombo namna gani ambavyo vinavyoomba kumwombea yule ambaye aliyefanya khairati. Yaweza kuwa hapo ukajiuliza, hata chombo nacho pia kinasema. Waislamu, tambua hata chakula chako unachokila, kinywaji chako. Mfano, yule ambaye si mtenda kheri, si mswaliji, tukumbukeni hata chakula wakati unavyokila, ile lukmatan, lile tonge unavyoweka mdomoni, chafika pahala cha kuombea dua, laana Allahu alaika, au Mwenyezi Mungu laana zake ziwe juu yako, e adu Allah, ewe adui wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ni chakula tu ulichonunua kwa pesa yako, ulichopika kwa mikono yako, kinafika pahara kinakuombea mabaya. Vipi basi haya ambayo yametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengine haya, kwa nini basi navyo visiwezi kutamka? Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu Kun fayakunu. Subhanahu wa ta'ala akitaka majambo yake yawe huyaamrisha na majambo yanakuwa. Tumalize kifungu cha mwisho. Wa idha tawaddaa, na pindipo wa idha tawaddaa, na pindipo atavyofanya sasa kutawadha, kushika udhu, huyo ambaye katoka pale katika kulala kwa saumu yake alionayo, ende sasa akatawadhe kwa ajili ya ibada, asema yad'u lahu almaa, yale maji pia afika pahara ya muombea. Wayaqul, na ufika pahara yasema Allahumma tahhirahu min adh-dhunubi wal khataya, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaharishe huyu fulani kutokamana min adh-dhunubi wal khataya, kutokana na madhambi mbalimbali aliyoyatenda huyu na makosa mbalimbali ambayo huyu anayo katika hali ya ubinadamu. Ya Rabbi mtaharishe, ya Rabbi msamehe. Maji yako unayotawadha yafika pahara ya kuombea. Wa idha qama ila salah, na pindipo utakaposimama kwa malengo ya kuikusudia ile swala, asema yad'u lahu albaita, ile nyumba nayo yafika pahara ya kuombea, ile nyumba ya ibada, ule msikiti. Waislamu na msio Waislamu, Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Jinn, asema Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahad, hakika majumba yote ya ibada, misikiti yote ni nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiabudiwe mwingine yeyote asiyekuwa la ilaha illa Allah. Sasa nyumba ya ibada ifika pahara pia ya kuombea, wayaqul, na huo msikiti nao ifike pahara useme Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wasaa qabrahu, asema lifanyie wasaa, litanue kaburi lake huyo fulani, wanawir, anasema ghufratahu, nawilisha katika kile kilalio chake. Kaburi kumbe pia ikaitwa raudhatan min riyadhil janna, aidha kaburi pia ikaitwa ghufratan min ghufrin niran au min ghufratin nirani. Laweza kuwa kaburi bustani katika bustani za pepo, in a'swaita, in a'taita, lau kama utakuwa umetii kwa kufanya utiifu wako vizuri. Lakini pia kaburi laweza kuwa ghufratan min ghufrin niran au min ghufratin niran, laweza kuwa mashimo katika mashimo ya moto. Lakini vipi? In a'saita, lau taasi, kwa kwenda vibaya mwenendo wako. Lakini swala yako, jengo lako la ibada linafika pahara linakuombea haya. Lakini pia pakatajwa wazidi rahmatahu, ya Rabbi mzidishie rehma huyo fulani, zidi kumrahamu huyo fulani. Wayandhuru Allah ta'ala ilayhi bi'aini rahma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachofanya ni kumtizama mja huyo kwa jicho la huruma. Lakini wayaqul, na pasema maneno inda duai, wakati wa dua fulani, huyo wakati anaomba, ya ibadi, paomba pahara pafika pahara, ya ibadi. Subhanahu wa Ta'ala asema maneno ya ibadi, ewe mja wangu, asema minka dua, kwako tunachosubiri ni dua, utatuomba nini? Taona kwamba mfungaji ana nafasi ya kuomba na kupewa kwa kile ambacho Allah subhana fulani huyu amenyanyua mikono kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa minka duai, tambua wewe mja, wa minna alijaba, na kwetu sisi kuna majibu. Vipi tafsiri tunayoipata? Omba ujibiwe. Wana Ramadhani leo hatuna time ya kuomba, time ya kufanya ibada hatuna. Muislamu kamaliza kuswali, anachojari ni kuondoka, atole wakati wa kukaa kuomba, kusema ya kwake, kumlilia Mola wake hana. Waislamu wafungaji wanabusati la Ramadhani, tunaendelea kusema kama kule aya zilivyotaja kwamba ayyama maadudati, haya masiku ni machache, tuutumie vizuri msimu. Mtume ameshasema lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan, lau kama umma wangu ungetambua yaliyomo katika Ramadhan, latamannau an takuna sana, wangelitamani Ramadhani iwe ni miaka na mwaka na miaka, iwe endelevu. Hivi hizi ofa tunazitizamaje? Je, zapatikana katika miezi mingine? Jibu ni hapana, ni katika Ramadhani tu. Swali, usivyoshughulika na Ramadhani tulionayo, una yakini kwamba Ramadhani ijayo utafika? Jibu la waziwazi ni hapana. Ikiwa jibu ni hapana, jiulize tena, rudisha kumbukumbu nyuma. Tulioswali nao tarawehe mwaka wa jana, je, mwaka huu tuko nao? Wengine wameshatangulia akhira, wengine hivi sasa wako katika oxygen, wamewekewa yale mahewa, wanapumua kwa shida. Wewe ndugu yangu, subhana amekupa siha, kakupa afya, wasubiri nini? Tumia nyakati, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa ikiwa minka duaa, elewa, wa minal ijaba, Kwako twasubiri dua na sisi ni wenye kujibu. Lakini wa minka suali wa minna nawal, asema kwako wewe tunachosubiri ni kule kujiliza, kujipembejeza kwetu sisi, na sisi ni watu, ni sisi ni wenye kujibu, kukujibu katika kile ambacho wewe utakachoomba. Lakini subhanahu wa ta'ala pasema maneno wa minkal istighfar, na kwako twataraji zitoke istighfar biidhnillahi alkarim. Tutakapofikia katika 10 la pili mada zijazo, tutakuja kuona umuhimu wa tauba na istighfar tulete kwa kiasi gani. Kwa hiyo ikiwa wa minkal istighfar, na kwako twataraji itoke istighfar, elewa, elewa, fahamu ndugu mfuatiliaji, wakati wewe waleta istighfar, wa minna, asema na kwetu sisi au na kwetu, almaghfuran, na sisi ndio wenye kujibu hayo ambayo nyinyi mtakayoweza kutulilia na kutuomba. Kwa hiyo basi tunakumbushana Ramadhani ni mwezi wa ofa, Ramadhani ni mwezi wa sisi kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala min hawaiji dunia wal akhirah, katika shida mbalimbali za kidunia, za kiakhira, za kikazi zetu, afya, siha, family, vyeo na kadha. Mabwana, huu ndio msimu ambao umeletwa kwetu sisi, ni ofa moja kubwa sana. Kwa kufika hapa, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, tukushukuru sana. Endelea kufuatilia katika vipindi vijavyo biidhnillah, itakuwa tumestafidi vizuri na kutaraji kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.